Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Leo nilikuwa nina neno ambalo nilikuwa ningedhania kwa akili yangu ningelitoa, lakini nikaona Bwana ananisisitiza niende upande mwingine.
Amen.
Anasema hata kama mtu mmoja ni kwa ajili yake, toa neno kutumia andiko hili. Kwa hiyo ndilo hilo nitakwenda kutii siku ya leo katika jina lake Bwana Yesu. Amina. Haleluya.
Amina.
Ngoja kwanza nimuombe Bwana Yesu atuhurumie kipindi hiki, tumkabidhi kwa ajili ya neno kwa kifupi, halafu tutaendelea. Tuombe. Bwana Yesu, tunakusihi, tunakuomba, tunakushukuru kwanza kwa nafasi hii umetupatia. Ni neema ambayo tunaomba tusiizoee. Wengi hawapati neema hii. Bwana, tunaomba endelee kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Bwana Mungu, mimi ni kiumbe, ni matope tu, ni udongo tu Bwana. Usiponitumia vizuri, mimi ubinadamu wangu naweza ukaharibu hiki ninachokwenda kusema. Hivyo ninajikabidhi Bwana, nitumie sawasawa na mapenzi yako, ili na mimi pia nikapokee kile kinachotakiwa kuzungumzwa siku ya leo. Ninaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, nikiomba na kushukuru. Amina, amina. Haleluya.
Amen.
Amina. Neno la leo niseme linatoka katika kisa cha Abigail. Tunamuita nani? Kiingereza wanamuita Abigail. Abigail akaniambia Mungu, nikasikia sauti, naamini ni Bwana alikuwa ananiambia. Kwa maana nilikuwa nimepanga somo lingine, akaniambia waambie kina mama, waambie vijana wanaokusikiliza, mabinti wanaokusikiliza ukifundisha, waambie waombe hekima na imani ya Abigail. Hekima na imani ya Abigail. Maana yake nini? Nikamuuliza Bwana, nikasema hili somo sasa unaniambia mimi naongea tu na kina mama basi wenye ndoa? Akasema hapana. Hili neno ni la hata mtu ambaye hana mume. Kuna mtu, kila mtu ana mtu ambaye ana mamlaka juu yake, kazini, kanisani, kwenye mtaa, popote pale. Na vijana wana wazazi wao. Waombe hekima na imani na tena ujasiri wa Abigail. Abigaili huyu kisa chake, kwa muda wako, kwa ajili ya muda, ingia usome waraka wa kwanza wa Samueli kwenye mstari sura hapo ya 25. Huyu Abigaili alikuwa ameolewa na mwanababa anaitwa Nabali. Tunaona kulingana na kisa hiki, inawezekana, sijui kama nilikuwa tabia yake ya kila siku au vipi, lakini alikuwa ni mtu ambaye huyu Nabali alikuwa hana subira, alikuwa hana hekima, tena alikuwa ni mgomvi, alikuwa ni kama mjeuri hivi, kulingana na majibujibu yake tu, alikuwa na mapungufu. Lakini hatuoni mahali popote katika maandiko, tunaendana na maandiko, hatuoni mahali popote tunaambiwa Abigaili labda alimsema kwa majirani. Hatuoni Abigaili tuseme alimdharau. Unaona Abigaili bado alikuwa ni mke wake. Hakufunga mizigo akaondoka, akamwacha. Ila inaelekea Abigaili alikuwa amezoea au alikuwa na neema wakati ya kisa hiki, tusiongezee kwenye maneno ya Mungu. Alikuwa na hekima na ujasiri wa kuendana na hali ya yule bwana. Yaani kwa kifupi alifunika aibu na akafanya nini? Akaokoa maisha. Unajua Abigaili alikuwa na haki zote za kusema sasa huyu bwana anataka kutufanyia mauti, hebu tufunge mizigo tumwache afe mwenyewe. Angeweza akatumia njia hii. Angeweza akasema huyu Abigail, huyu Nabali huyu, ngoja niende nikamkemee, nimseme ajirekebishe, hii tabia iache haifai. Hakupoteza muda na hayo.
Mungu alimpa hekima ya kuona hapa, wanasema Waswahili, jahazi linazama na liokoaje. Tunaona akaleta amani, akatengeneza vyakula, akatengeneza maji, vinywaji, viburudisho, akaenda tena kwa unyenyekevu kabisa, kwa unyenyekevu kwa Daudi, Akamwambia 11. Yani 11 hapo tunaona jinsi ambavyo Nabali, mstari wa sura 25, Nabali aliwajibu kijeuri kabisa. Akawaambia, basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu watakao manyoya kondoo zangu, na kuwapo watu ambao siwajui wametoka wapi? Umeona Nabali, ukute Nabali tusimlaumu bure. Huyu ni mtu ambaye hana roho wa Mungu. Kwa sababu angekuwa na roho wa Mungu, inawezekana roho wa Mungu angemwambia huyo, fanya hivi, mpokee huyo, mtendee mema, ni mtu muhimu. Saa nyingine roho wa Mungu anaweza akakwambia huyo mtendee mema tu, hata kama umuelewi, hata kama amekukwaza, mtendee tu mema, fanya hivi. Kumbe ndiyo njia ya mtu unaambiwa hivyo, ndio njia yako hapo upone hiyo njia unayopita. Wengi ambao tunaongozwa na Roho wa Kristo ametuokoa na mengi kwa njia hiyo. Inawezekana kuna mahali kwa akili yako unasema mimi hapa sifanyi hivi, nitafanya hivi. Anakwambia hapana, fanya hivi. Ndicho maana watu nawasii watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Na hili ni somo ambalo nimerudia tena kulisoma kwa mimi binafsi, kwa sababu kuna masomo ambayo Mungu ananielekeza niyatoe. Kumbe ukiokolewa, Roho wa Mungu anakaa kwanza juu yako. Ila kwa Roho wa Mungu aingie ndani yako, kuna maisha inabidi ufanye mabadiliko sana. Kuna neno la Mungu inabidi usome, ulisome, ulielewe. Kuna maandiko inabidi utafute kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hekima itapunguaga tu hapa na pale. Utakuta tu unaingiaga kwenye makwazo, kujikwaa, magomvi, changamoto ambazo ungeweza ukute ukaziepuka tu. Sasa tunaona huyu mama mke wa Abigail, mke wa Nabali, akaokoa jahazi kwa sababu siku hiyo kiukweli Daudi na watu wake walikuwa wameshajitayarisha kwenda kumaliza kila kitu kinachopumua kinachounganikana na Nabali. Ndicho unaona mstari wa 18 hapa, ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate miwili na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Huyo ni mwanamke wa shoka. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Mpendwa wangu, inawezekana mimi na wewe hatuna kondoo hata mmoja. Yani tukitengeneza mikate miwili tumejitahidi. Inawezekana zabibu sisi mpaka tuende supermarket ndio tununue. Lakini huu ni mfano wa kuonyesha nini? Unajua Abigail alishtushwa. Hapa ninavyoongea nasikia sauti inaniambia waambie wanaosikiliza, kuweka akiba sio ujinga. Yaani wekaga tu akiba. Unajua kina mama sisi tunaitaga tuna vitita, tuna nini tunaita viriba, tuna vikoba. Yaani usikubali. Mimi Roho wa Mungu alishanionyaga akasema, kumbuka toka umeingia hiyo nchi uliopo, mipesa ngapi imepita mikononi mwetu? Toka tumekuwa watu wazima, nchi yoyote uliopo, pesa ngapi imepita mikononi mwako? Bado tunatakiwa tutoe zaka, tutakiwi kuiba zaka. Zaka ni ya Mungu. Kama unatumia zaka eti umelipia kodi ya nyumba, ninakuhakikishia yani wewe tubu, tengeneza na Mungu na uache hiyo tabia. Yani afadhali ulale nje, kwa sababu shetani anajuaga hivi, zaka ni kama insurance. Zaka akikukamata mtu kashindwa kutoa zaka, magonjwa yako wazi kwako, kushambuliwa na mapepo iko wazi kwako, kupata majanga yako wazi kwako, Vitu kuharibika ndani ya nyumba yako na magari zako na nini ni wewe. Mashamba yani ukiona hasara ya kutokutoa zaka, utampa tu. Mimi huwa tunalipwaga siku fulani ambayo sio Jumamosi wala Jumapili. Kule ninakopelekaga zaka, uzuri asante Yesu, siku hizi kuna mitandao. Mi hiyo kule nakopeleka zaka wanajua hiyo pesa pa siku hiyo hiyo ikiingia tu narusha, sio yangu. Sitakagi mimi madeni na Yesu. Tumetoka naye mbali sana na nahitaji anifikishe mbali. Japo naona ananijibu, lakini najua sasa hapa aliponifikisha, hii shuhuda aliyonipa, natakiwa nijikite tena maombi kwa ajili ya kiwango kinachofuata. Kuna watu wangu anawasogeza, anawavusha, lakini hao watu bado wanahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ina maana hekima. Hapa huyu nini Abigail alivyofanya. Wewe niambie, mtu kashtushwa kaweza kutoa vitu vyote hivi. Mpendwa, siku zote amua. Nikishatoa fungu la 10, nikatoa sadaka, tenga makundi. Unajua huku kwenye channel mkiingia kwenye YouTube kuna watu wanafanya vituko nyinyi, vituko vizuri niseme. Sio vibaya. Kuna vitu vibaya, lakini kuna vitu vizuri. Unajua kuna kitu watu wanaita kinaitwa cash stuffing. Sio kwamba hapa ninahubiri mambo ya pesa sijui ni ninawapa mbinu kina mama na vijana na mabinti jinsi ya kushinda haya maisha. Kwa sababu usipokuwa na akiba siku ya siku utaingia kwenye huko nchi za nje kuna zile kadi za kukopa zile za Visa na Mastercard zitakukamata kwa urahisi. Unakuta kuna dharura zinatokeaga na hiyo pia ni kujicheki wewe, ni kama kipima joto, tunaita thermometer. Kipima joto cha madhabahu yako ya kiuchumi imekaaje? Nakwambia kipimo joto kikoje? Ukiona kila ukitunza akiba, shida, magonjwa ndio hayo hayaishi. Hapa kuna mtu anaumwa, huyu anataka kufa, huyu mazishi, wewe ndio mwenyewe. Ukishaona hivyo tu pesa yako haikai, ni eneo unatakiwa uliombee. Kwa nini? Neno la Mungu linanijia. Lininijiaga neno linasema hivi: mzazi au mwanamke muovu au mzazi muovu ni yule ambaye haachi urithi kwa ajili ya wanawe. Hebu niambie changamoto tulizo nazo. Tunatakiwa tukutane na majukumu ya nyumbani. Tuna ndugu inabidi tusaidie. Kuna huduma inabidi tusapoti, zingine tumeambiwa hii wewe ndio utasapoti. Fungu la 10 tutatoa na bado akiba tubaki nazo. Utaona jinsi ambavyo vipaumbele vyako vitabadilika. Sio kila mama fashion ya manguo uingie, simu mpya uingie, sijui nini nini uingie. Ni hekima. Narudi kwa Abigail. Tuombe hekima na ujasiri na imani ya Abigail. Kwa hiyo aliposhtushwa, ninaamini, ninadhani kwa kiubinadamu alivyotoa hivi vitu tumeviona hapa vingi, mikate 200. Wewe niambie, sidhani kama alikuwa amejimaliza. Inawezekana alikuwa amejimaliza akiba, lakini ni mwanamke ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa na vitu vyote hivi. Ina maana hata kama alikuwa amejimaliza, bado ana uwezo wa kuvirudisha tena akiba yake ikakaa vizuri. Kwa hiyo hata wewe inawezekana ikatokea shida kweli imetokea na wanakuangalia wote. Sisi tuliotoka familia za Afrika, familia zetu nyingi hazijavuka kimaisha. Wanapambana na maroho, wanapambana na mizimu, wanapambana na wachawi, wanapambana na vifungo. Unakuta wewe ukianza kuchomoka, yani wewe unavutwa nyuma, unavutwa. Sio, usikasirike, usikasirike. Ndio dalili ya kuona ni kimaombi ya kiasi gani anatakiwa, nidhamu ya kiasi gani inatakiwa, hekima ya kiasi gani inatakiwa. Kuna vitu unatakiwa hivi hizi nchi za nje usipojifunza au nchi ya kwenu usipojifunza uchumi unaendaje, wewe na watoto wako. Mi wanawaambiaga watu, upo mpendwa wangu, utumwa wa hiari upo kabisa. Si waliabolish nini utumwa? Si walifuta utumwa? Wewe walikaa kwenye maofisi yao huko kwenye maserikali wakatengeneza mfumo wa uchumi. Wewe ukiingia kwenye hiyo nchi, ukitaka uishi kama watu wengine, hutaki kuishi maisha ya chini sana ya kuchekwa, lazima utakuwa kwenye unawindwa na mtego wa kuingia utumwa wa hiari. Utumwa wa hiari ukoje? Watu wengi wasiojua nchi za Ulaya wamenunua magari kwa mikopo, nyumba inanunuliwa kwa mkopo. Wengi mnao ishi nchi hizo mtaniambia ni kweli.
Kwa wengi wao. La sivyo, ukubali ukusanye vihela vyako kidogo, kama ni dola 500, 1000, ununue gari mkweche ya kuanza nayo. Uchekwe, uonwe hauna akili, gari unatembea nayo inafanya kwa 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 kwa, lakini wewe unajua haina deni. Ukubali pa kuishi. Sehemu nyingi mara nyingi zenye bei ya chini ni nje ya mji kabisa, ni mashambani huko nje ya mji, au ni sehemu ambayo ina vurugu, kuna wavuta bangi huko, watu wengi hawataki kukaa, ndio maana bei rahisi. Uchague mawili. Lakini ukiishi kwa watu wa kawaida unakuta wengi wameshaingia mtego huo. Sasa unafanyaje? Omba Mungu akusaidie kama uendelee kukaa hapo hapo, kwa sababu saa nyingine una watoto, balance iko wapi? Ukitaka shule nzuri ambazo watoto wako hawatasoma na watu wenye visu mkononi, wavuta bangi, inabidi ukae sehemu zenye gharama kidogo. Unalipa kodi ya wastani, sio ya chini sana, maanake ya juu sana huwezi. Kuna wengine unakuta miaka hii, sijui kwa nini nimeishia kuongea hivi vitu vingine, sijui kama nitaviongea, mimi nafunguaga tu mdomo naanza kuongea. Kuna wengine unakuta hizi nchi za nje wanaamua sawa, tunakaa sehemu ya hali ya chini, kuna fujo, kuna mfumo, wanaamua wanafundisha watoto wao nyumbani. Inataka nidhamu kubwa sana. Mimi nimeanza kazi yangu ya uuguzi mwaka 2005 Julai. Nilianza kazi na binti mmoja wa kizungu. Yeye toka utoto wake mpaka kuingia chuo alifundishiwa nyumbani. Na hapo amemaliza chuo ni nesi, tena yuko yeye, tulianza naye yuko kitengo cha ICU. Hapo tayari anapanga, anajua ataolewa miaka miwili ijayo, anaenda zake kusoma masters. 2005. Sitamsahau huyo dada. Mpaka hivi leo namuona uso wake. Kufundisha mtoto nyumbani, kama una uwezo fundisha, kama huna uwezo basi ni maombi, kufuatilia watoto, kuombea watoto, wafundishe watoto kweli. Hekima, imani na ujasiri wa Abigail. Maana yake nini? Aliona udhaifu katika nyumba yake, aliona udhaifu katika familia yake, akasema hiki kidogo nilicho nacho nitapambana tuishie vizuri, siku ya mwisho nisije kudaiwa. Inawezekana uwezo wako ni mdogo, inawezekana ukaona elimu yako ni ndogo. Tena mniombee, mnaosikiliza hivi mniombee, mniombee kweli kweli. Naruhusiwa kushiriki hili, ni mniombee. Mungu amenisemesha nikaongeze nini? Nikaongeze kozi ya kuweza nifundishe. Mungu ananiambia wengi wanaenda nchi za nje, hasa wakimbizi, wanafundishwa Kiingereza, lakini wengi wanashindwa kujifunza Kiingereza vizuri kwa sababu wanaowafundisha hawawafundishi kwa mazingira na culture na uvumilivu na upole na utaratibu ambao wataweza kuelewa vizuri. Unakuta wengi wanajiachia tu, wanasema mimi hiyo sio yangu, ngoja niache. Kwa hiyo nitakuja kutoa kozi za bure tu kama huduma mtandaoni kwa Kiingereza, na humo tutafundishana tu vitu vingine vichache vichache vya kutusaidia utumwa wa hizi nchi za nje usitukamate sana, kwa sababu ukitukamata sisi watoto wetu kuvuka inakuwa ni changamoto. Unakuta vitu vingi. Nashukuru Mungu miaka hii ya karibuni ni vile nimeingia kwenye kufanya kazi ya Mungu, ndio vitu vingi ananifunulia kwenye hizi nchi za nje. Wakati mimi nilikuja nchi za nje miaka ya 96. Umeona? Hekima na ujasiri na imani ya Abigail. Tusilaumu tulio nao. Ukiona watu wa nyumba yako wana mapungufu, mume wako, baba yako, kaka zako, dada zako, unaona kuna mapungufu, kuna vitu havionei umuhimu, wewe fanya unachoweza. Usiwalaumu, usiwadharau, usiwachukie, tena usilalamike. Kumbuka Mungu anachukia kulalama sana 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 sana. Yaani usinungunike. Unajua saa nyingine ubinadamu unaingia, unaanza na maswali haya yanayoanza neno linasema mbona. Ukishaanza na neno mbona tu, kuna mpendo wangu mmoja ni mdogo wangu wa karibu tu, huwa anamwambia dada, ukianza na swali mbona, umeshakosea, uko nje ya mstari, unaanza kwenda nje ya mstari. Anaulizaga, maana huwa ana mapito, ananiambia dada, hii vita mbona haiishi, itaisha lini? Mbona hivi hivi? Namwambia Hayo ni maswali yasiyokuwa na faida. Ndio inauma, inaumiza, lakini tulia ili Roho wa Mungu akuambie. Kiukweli ukitulia, Roho wa Mungu ujue ana hekima kuliko Sheria zinazotuzunguka ambazo sio mbaya, ni kwa ajili yetu, kwa ajili kuweka mambo sawa. Uchumi ambao umetuzunguka, ambao acha kulaumu waliotengeneza uchumi. Kumbuka mfalme wa anga wa dunia hii ndio anawapa watu mawazo na mbinu na jinsi ya kuweka mifumo. Wewe muulize tu Mungu utapitaje unakopita. Nawaambiaga wapendwa, nchi yoyote uliopo, usirelax kama wewe ni mtu una madeni. Usijibweteke, usirelax, mwambie Mungu nitoke ya madeni kwa njia gani? Hakuna, sijui kama kuna mtu ana madeni. Tena madeni yale ambayo, afadhali madeni ambayo unayalipa kila mwezi. Mungu Yesu akikuita kwa staili hiyo, inawezekana ukapata neema na rehema. Tubia madeni yako, yalipe. Pambana uyalipe. Pole pole, pole pole, huku unatubu, huku unalipa. Huku unatubu, huku unalipa. Haleluya. Hekima, ujasiri na imani ya Abigaili. Abigaili alitumia lugha nzuri, aliongea vitu vinavyostahili kwa Daudi, kwa sababu vile vitu tu peke yake sidhani kama ndio vilitosha kwa yeye kuweza kuepuka lile baya. Naamini nina dakika 8 kama sikosei. Ni sawa au nimepitisha muda wapendwa? Nisimkosee Mungu. Nina dakika 8.
Hapana.
Na dakika 8 mpaka kamili. Sawa. Aliongea maneno sahihi, kwa sababu pale angepeleka vile vitu afu akaanza kuongea ongea tu ovyo, hasira ya Daudi isingeshuka. Bado angepata janga. Kwa hiyo mpendwa, hili neno sijui ni kwa ajili ya nani. Mimi nimeshangaa sana hata nimepewa hilo neno. Nilishangaa. Lakini ninavyozidi kuliongea kuna hata pointi na mimi nazipata. Changamoto unazozikuta wewe ujulikane huwa ni mtu ambaye usihamaki, usikasirike, usilalamike, endana na hali inavyoenda. Wapendwa wangu, neno linakuja la Mathayo. Hilo neno liko Mathayo 24. Mathayo sura 24, ukaanzia mstari hapo wa 13, inayosemaje? Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna kuvumilia na kuna kuvumilia na kuvumilia. Yaani unaweza ukavumilia huku unanung'unika, huku una hasira, huku una uchungu, huku hujasamehe, huku ukaona mimi imetosha, mateso ya muda wote huu, mbona hivi na hivi na hivi. Huko ni kuvumilia ambako kuna hatari ya kumkosea Mungu.
Samahani, rudilia hiyo neno, hiyo nini, hiyo somo tena, Mathayo ngapi?
Mstari Mathayo ni sura ya 24 mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na ninaamini neno linalofanana na hili, nakumbuka kama liko Ufunuo wa Yohana, ila sasa hivi kwa muda sitalivuta hilo neno. Mpendwa wangu, kumbuka kuna kuvumilia, kuna kupitia, na majaribu yapo kwa viwango na viwango. Sio kwamba Mungu anapenda tuteseke, sio Mungu anafurahishwa tukipitia changamoto. Ndicho maana katika yote tafuta sana Roho Mtakatifu akujaze kiasi kwamba anakuelekeza vitu. Bila hivyo itakuwa ni maisha ya changamoto, wokovu ambao watu wanaangalia wanasema, mimi sitaki kuokoka kama ndio hivi. Lakini wakiona unapitia majaribu, lakini ulalamiki, ununguniki, una amani, una utulivu, unaweka vitu vyako vizuri, nyumba yako iko sawa, maisha yako yako sawa, we ni mtu wa tumaini tu, sio wa kukata tamaa, watavutiwa na wokovu wako. Kwa sababu kila mwanadamu lazima atapitia majaribu. Kwa hiyo hili neno la leo inawezekana ni kwa ajili ya mtu mmoja, wawili, watatu. Hata mimi baada ya kuliongea hili neno, kuna vitu nimekumbushwa fulani fulani katika maisha yangu, ninatiwa moyo. Ninatiwa moyo. Tunavyoingia kuomba sio kupoteza muda. Sio kupoteza muda. Na maombi ni katika vitu ambavyo vinapingwa sana na mfalme wa dunia hii.
Vinapingwa hata na mwili wetu wenyewe. Tusimshingizie shetani kila kitu. Maombi, maombi na neno, maombi na kusoma neno. Kuwapa moyo wale wapendwa wangu ambao kusoma neno ni changamoto, labda uko bize, labda hujui kusoma au kwa sababu yoyote ile, weka Biblia inayosema sauti. Ila tafuta muda wako, kama unajua kusoma, wacha tu malaika wako naye aandike, unasoma. Kwa sababu kama nilishashuhudia kitambo, mimi niliambiwaga Biblia ya dijitali ya kusikiliza, naweza nikawa natayarisha somo, nikaangalia mistari kadhaa, nikaambiwa hiyo haihesabiki kama umesoma neno. Jitahidi usome Biblia ya kitabu hivi. Kwa hiyo Roho wa Mungu akusaidie upambane. Kumbuka, yule ashindaye, yule ashindaye, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hivyo Mungu, Bwana Yesu atupe neema, tushindane, tuwe na hekima ya Abigaili. Unapoona kuna mapungufu, tengeneza kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, tengeneza kwa uwezo wako. Tena tengeneza, usitegemee shukurani ujue. Usitegemee mtu ataona unafanya kitu kizuri. Hata kuna wandugu, unajua kuna wandugu ambao utawasaidia mpaka pesa yako ya mwisho na bado ataona ufanyi kitu. Wewe fanya kwa ajili ni kazi ya Bwana. Hata kwenye huduma, wewe fanya bila kulalamika. Ukiona kuna pengo, jazia pengo. Tunafanya kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya watu. Wewe fanya unachoweza, thawabu tutaipata mbele ya safari. Na nina hakika thawabu tunazipata zingine hapa hapa duniani, kwa sababu kama Roho wa Mungu akituonesha mambo anayotuepusha nayo mchana na usiku, sijui kama tungeweza kulala usiku. Anatuepusha na mengi, anaepusha watoto wetu na mengi, anaepusha watu wa ndugu zetu wengine, yani wengine wanakejeli kabisa na Yesu kabisa. Kuna ndugu zetu ambao wako mbali na Yesu kabisa, tena wanamdharau, wanamdhihaki, lakini hawajui inawezekana wanalindwa na maombi yetu. Wewe ukiomba, ombea watu wa familia yako wote, Wakristo, wasio Wakristo, wanaoenda kwa waganga, kuna Wafrimason humo, kuna Wailluminati humo, sijui wa nani, waombee wote wote wote. Usije ukadaiwa nafsi ya mtu. Ombea siku wakutane na neno la Mungu katika lugha watakayoielewa. Bwana Yesu awabariki. Ninaamini muda wetu umekwisha kwa sasa. Tuendelee na kipindi cha maombi. Asanteni kwa kunisikiliza. Amina.